Siyie enkitabu Orkorinto. Enkitabu Orkorinto, Irkorinto le kwanza mlango wa 15 mstari tunasoma mstari, tunaanza mstari wa 52. Tuanze 53. Korinto wa kwanza mlango wa 15, mlango 15 mstari wa 53.
Etejo amu ore nena pookin naaye
Ore nena pookin apa naaye
neeku ake nemeye.
nibelekenye ometaa mekure enaikaja, mekure enaikaja.
Mekure.
Mbung'a oltung'ani tiaki ore taa apa nanu agira aye ibelekenyaki ometaa mekure aye. Aha.
54 nejo ore pee eeku etalakuaki nena naaye
Ore peeku etalakuaki inapa naaye
aoru keeya netaa nena naaye nemeye.
aoru keeya, neeku naa napa naaye ya aaku nemeye.
Nemeye. Ee.
Aha.
Nitabari inakata ina nasira toorkigerot nesipayu nchere
Nitabaari taa inakata enapa natisiraki toorkigerot nchere
etoijoyieki keeya tiatua orkishuroto.
etoijoyioki enkeeya tiatua orkishuroto.
Keeya kore emirisho ino.
Keeya nikuikuyakini enkeeya enapa taa nanoto magilanisho amu etumuta iltung'anak netaa ore iltung'anak pookin naa abori enkeeya etii, mekure etii oltung'ani lemeye, mekure etii oliminyala, mekure etii olimiteseka.
Ee.
Ore naake piibelekenyi inapa naaye ometaa nemeye, ya neijoori enkeeya. Neeku kuikuyakitae enkeeya ajoki aa koree taa enapa keeya ino iyie?
Keeya kore emirisho ino.
Kore enapa mirishoi nitimira yiok?
Kode enoshi bae ino.
Kore enoshi bae ino?
Ore oshi embae nang'orishore keeya
Ore embae nang'orie keeya oltung'ani, entejo ng'ok.
naa ng'ok.
Haleluya. Maning'ito ntae, entejo ore embae niking'orie enkeeya naa ng'ok. Ee, kang'ae nayiolo embae? Ya, enoshi nayietuni, ijo miyiololo? Ng'ura duo nji, enoshi nayietuni nji.
Nani anafahamu mshale?
Kumbe eeta sinye keeya embae.
Kumbe mauti naye ilikuwa na mshale wake.
Eeta keeya nyoo?
Mauti ilikuwa na mshale.
Metaa eneyieu enkeeya neng'or oltung'ani naa ng'ok ikaja?
Kwa hiyo mauti inapotaka kulenga mtu anachukua tu dhambi kama mshale.
Metaa ore apa entoki nataarie Adam metua,
Kwa hiyo kile ambacho alitumia kumuua nacho Adam ni dhambi.
eng'oki. Ore duo peelejaki
Alivyomdanganya kutenda kwamba kula matunda haya maana hautakufa, na ukiala utafanana na Mungu.
taama kulo ng'anayio amu miye, naa eninya nitiu enaa Enkai. Ainyanyikie Enkai kabisa.
Utafanana na Mungu kabisa.
Netiaka Enkai minya ake amu ina olong ake inya
Na Mungu alimwambia usiale matunda haya, maana pindi utapokula
niking'or ena sayiet oltau
hii sumu inakulenga kwenye moyo na huna budi kufa.
niye. Halo, mbung'a oltung'ani tiaki ninye pee ore kitajeutuo
Amen. Mshike jirani yako mwambie, ndio maana sisi tulipookoka
nemekure eyieuni nikinya ng'ok
haitakiwi tena tutende dhambi.
amu ina olong ake ias eng'oki aikitang'oroki pap
Maana siku ukitenda dhambi, maana yake shetani amekupiga mshale chap, unakuwa mtu wa kufa.
niyaku oloye. Kake ore iltung'anak pookin lemenya ng'ok, ore iltung'anak pookin lemenya ng'ok,
Watu wote ambao hawatendi dhambi, ambao hawatendi dhambi na hawaendi kwenye mazingira ya dhambi, mauti haina nguvu kwao tena.
lemeas ng'ok, nemepuo enetii ng'ok, mekure eeta keeya engolon. Sema amina.
Amen.
Amu ore enkeeya, ore peelotu Yesu enkop neyau enkishorunoto ng'ejuk.
Maana mauti, Yesu alipokuja duniani akaleta karama au zawadi mpya, na karama hiyo
Ore ena kishorunoto naa enkisulata nikisula keeya.
ni ushindi wa sisi kushinda mauti.
Entejo enkisulata nikisula keeya.
Hebu sema ushindi tulioushinda mauti.
Aisul keeya tiai.
Kushinda mauti kwa namna gani?
Enapa olong peenuki Yesu.
Ni pale Yesu alipozikwa,
Ore naa amu itu ninye eas eng'oki,
na kwa sababu yeye hajatenda dhambi na hana uovu au kosa, hana kosa,
nemeeta entorroni, nemeeta entiyoto, nemeeta enkalano yoyote,
hana jambo lolote baya,
meeta orng'usil le shetani,
hakuwa na harufu ya shetani, hakuwa na harufu ya dhambi.
meeta orng'usil loong'ok, nelaikino enkeeya aidimu.
Mauti ikashindwa kumtawala Yesu, ikamshindwa Yesu.
Entejo toi nelaikino enkeeya aidimu.
Hebu sema mauti ikamshindwa Yesu.
Nepe ore ake peenuki neinyio nitahe.
Na ndio maana alipozikwa akafufuka hapo.
Amu ore ilapa tung'anak pookin ootuata nibooki enkeeya enkop.
Maana wale watu wote ambao walikufa, mauti iliwakandamizia huko chini.
Amu eeta naa enkeeya Engolon amu ilaing'okok iltung'anak.
Maana mauti ina nguvu kwao kwa sababu watu ni watenda dhambi.
Ore naa ng'ok naa irng'anayio le keeya.
Dhambi ni matunda ya mauti.
Halo, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Onye Yesu.
Je, Yesu kwa kuwa hakutenda dhambi, hata hana hatia.
Ore amu itu apa eas eng'oki, meeta naa entiyoto. Amen.
Amen.
Amaa naaji oltung'ani litu epurroo nkishu inonok, iyata engolon niarie?
Mtu ambaye hajaiba ng'ombe zako una nguvu ya kumhukumu.
Amaa oltung'ani eniya polisi litu eya mpisai inonok, iyata ujasiri nilo arie oltung'ani?
Ukimpeleka mtu polisi ambaye hajaiba hela yako, una ujasiri wa kumhukumu au kumshtaki?
Ya, ntae toi.
Awauliza ninyi.
Amaa oltung'ani litu epurroo enkine ino,
Mtu ambaye hajaiba mbuzi yako, una nguvu ya kumshambulia?
iyata engolon niarie? Iyata esipata niarie?
Una haki ya kumshtaki?
Iyata esipata niyayie orgeresa?
Una haki ya kumpeleka gerezani?
Ata ninye eniya, itau ake esipata.
Hata ukimpeleka, haki itamuondoa tu.
Amu meeta munke engolon teshumata oltung'ani asipani.
Maana gereza halina nguvu juu ya mtu ambaye ana haki.
Nejo orkigerot, ming'oro tukul enkishorunoto Enkai weng'oki oltung'ani.
Na maandiko yanasema karama ya Mungu kamwe hailingani na dhambi ya mwanadamu.
Ore entoki natii juu Enkai oleng oleng,
Kitu ambacho kiko juu ya kingine kabisa ni ile karama ya Mungu.
enkishorunoto Enkai. Kanyoo?
Kwa nini?
Ore naa taa peeng'oki, etupuha apa, niisis keon, nedol ajo itoria enkop, nikenoo olorere, nitukurru Enkai, nikuikuyaki keper, neeku ejo enaai enakop, nanu opik intae abori enkitoria ai.
Dhambi kama dhambi ilikuwa na kiburi, imejivuna, kaona kwamba imetawala dunia, ikawafungia watu, ikamwaibisha Mungu, ikaidhihaki mbingu, ikasema hii dunia ni ya kwangu na nimewekwa chini ya mamlaka yangu.
Sema amina.
Amen.
Nene pee ore enapa olong ing'ua Yesu enkomono,
Na ndio maana siku ile Yesu alipokuja kutoka kwenye maombi, shetani akampitia hapo.
neeku olairua. Emetamoo naa toi ore entoki pii natii enkop naa abori enye etii.
Si anajua kwamba kila kitu, aliambiwa kwamba kila kitu kilichoko duniani iko chini ya mamlaka yake.
Amen.
Amen.
Haleluya. Nejoki Yesu,
Shetani akamwambia Yesu, hii dunia yote ni miliki yangu.
enaai enakop. Ore enakop nkuna ainei kuna tokitin pookin.
Ulimwengu wote huu, vitu vyote vilivyomo ni miliki yangu, mali zote.
Kuna malin. Ng'ura siyie ena karsisisho.
Angalia tu fahari yote.
Ng'ura siyie kulo donyio.
Angalia milima, angalia magorofa haya.
Ng'ura siyie kulo gorofani. Enaai ena kitoo.
Miliki yote ni ya kwangu.
Enikigilaki kung
Ukinisujudia kidogo tu nitakupa kila kitu.
kidogo tu naikontorie enakop. Nejoki Yesu, kwenda huko.
Yesu akamwambia, kwenda huko, imeandikwa kwamba
Etisiraki ajo Olaitoriani Enkai ino ake teserema.
umeruhusiwa kumwabudu Bwana Mungu wako peke yake.
Miserema ake enkae toki naitaa kewon Enkai.
Kwa usiabudu kitu chochote kinachojifanya Mungu.
Amu ore naa apa orwuasa lolairua,
Maana kiburi cha shetani, mahali palipokuwa na kiburi chake,
ore apa orwuasa lenye, enkop apa itoria metaa etigilua entoki pookin natii abori enkolong.
alikuwa ametawala dunia, kwa hiyo anamiliki kila kitu kilichokuwa duniani.
Naa ore naa apa engolon oloirirua naa enkeeya.
Na nguvu ya shetani ilikuwa ni mauti.
Ore engolon enkeeya naa ng'ok.
Na nguvu ya mauti ni dhambi.
Metaa enikipal ing'ok nikitaa naa lemee.
Kwa hiyo tukiacha dhambi tumekuwa watu wasiokufa.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tejo toi ataa nanu olemee.
Hebu sema, mimi nimekuwa mtu asiyekufa.
Ayieu duo nintaho ajo ore amu atapala eng'oki meekure nanu aye.
Nataka usimame useme, kwa kuwa nimeacha dhambi mimi sifi tena.
Tamaniki iltung'anak imiet tiaki ore amu ibelekenyaki keeya
Watembelee watu watano waambie, kwa kuwa mauti imebadilishwa, sisi tumekuwa watu tusiokufa, maana tumepokea karama mpya kupitia Kristo Yesu.
kitaa lemee. Amu kitang'amaitie enkishorunoto ng'ejuk naimu atua Kristo Yesu. Kitang'amaitie enkishorunoto ng'ejuk.
Tumepokea karama mpya.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matooki Yesu nkaina nijo amen.
Tumpigie Yesu makofi na useme amen.
Etejo orkigerot.
Maandiko yamesema.
Etejo orkigerot.
Maandiko yamesema.
Nitabaari inakata enapa natisiraki torkigerot nesipayu nchere. Etoijoyioki enkeeya tiatua orkishuroto. Keeya, kore taa enapa mirisho ino. Keeya, kore taa enoshi bae ino. Ore oshi embae nang'orie keeya, ang'orie oltung'ani naa ng'ok. Bwana asifiwe sana. Nyoo king'orie enkeeya?
Engoki.
Metaa mitumoki atejo maye ira olaing'okoni.
Kwa hiyo kama unatenda dhambi huwezi kusubutu kusema sifi.
Ore taa enkeeya nikiimakita
Na mauti tunayozungumzia
mee enoljeneza.
sio hii ya kuwekwa kwenye jeneza.
Eetae entoki naji Enkeeya
Kuna kitu inaitwa mauti iliyo ng'ambo ya jeneza.
natii idia matua oljenesa naa ninye eji enkeeya are.
Ni zaidi ya ile ya jeneza ambayo inaitwa mauti ya pili.
Tining'oki atejo nai ore ntarasi
Nisikilize. Nilisema hapo mwanzo, umilele haipo tena katika ulimwengu huu, imechukuliwa.
mekure etii ena dunia, eooki nedung' Enkai ilarin loltung'anak.
Mungu akapunguza miaka ya wanadamu.
Ore ake peeyai umilele,
Ule umilele ulivyoondolewa,
ore enapa kurma aa irng'anayio oitiship neraposh oltung'ani
lile shamba lililokuwa na matunda yenye kumpendeza na kumshibisha mwanadamu,
naa ninye apa itarruoyie oltung'ani tenkop,
ambapo hapo ndipo mwanadamu alipokosea akiwa duniani.
naa inewueji ejo orkigerot, inewueji apa etii olchani lenkishui.
Hapo ndipo maandiko yanasema hapo ndipo palikuwepo na mti wa uzima.
Nejo Biblia nilepieki ena Eden aapuo aitaa paradiso.
Biblia inasema Eden ikatwaliwa, ambayo saa hii ndio paradiso.
Neeku itu naa pitobiruni paradiso tenkaraki iltung'anak pooki.
Sasa paradiso haikuumbwa kwa ajili ya watu wote.
Itobiruaki tenkaraki iltung'anak ootoni tiatua enkitoo Enkai.
Iliumbwa kwa ajili ya wale watu ambao wanadumu na kuishi katika utukufu wa Mungu.
Metaa ore naa inewuei iltung'anak ake oopuo oilepunye Enkai, neenyit Enkai, nesuj Enkai, neureyie Enkai peerubare ina kishon nayieu Enkai.
Kwa hiyo watu ambao wanaruhusiwa kuishi pale paradiso ni wale watu ambao wameishi katika utukufu na katika nguvu na uwepo wa Mungu ili waweze kutembea katika kusudi la Mungu.
Ore naa ine neme toompisai epuoi,
Na hapo haiendwi kwa pesa, hakuendwi kwa pesa, hakuendi kwa ndege, hakuendi kwa ndege, hakuendi kwa treni, hakuendi kwa maprado.
mee toompisai epuoi, mee tooroketi, mee toontekei, mee toltren, mee toorpuradoni, Nkiasin ooltung'anak aatang'amaitie enkishorunoto
Ni matendo. Ni matendo ya wale watu waliopokea karama ya Mungu kupitia Kristo Yesu.
naing'ua atua Kristo Yesu. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya wokovu.
Na nijepo jeunoto.
Wokovu ni mpango wa Mungu
Ore jeunoto naa embarakinoto Enkai.
kumuokoa mwanadamu ili atakayeamini na kufuata mapenzi ya Mungu ataishi milele.
Peekordunye oltung'ani. Paa ore pooki oiruk ina jeunoto nesuj eyieunoto Enkai nebik intarasi.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ina toki apa etorrore Yesu olapa Farisayo,
Hapo ndipo walipotofautiana Yesu na Mafarisayo, wale Wayahudi.
lapa Yahudi. Ejokito,
Alipokuwa akiwaambia,
eninyanya osesen lai
mtakapoula mwili wangu na kunywa damu yangu
niokoko osarge lai neeku iyatata enkishui oontarasi.
mtakuwa na uzima wa milele.
Amu ore pookin laanya ena
Maana yeyote alaye mwili wangu ana uzima wa milele.
eeta enkishui oontarasi. Nejo Irfarisayo,
Mafarisayo akasema,
kae kewon teyieng' taata,
hivi ni kwamba leo atajichuna?
mikinya apa yiok nkiri oltung'anak, mikinya yiok nkiri oltung'anak.
Wakasema, sisi hatuli nyama za wanadamu, za watu.
Hapana, eniminyanya osesen lai
Yesu akawaambia, msipokula mwili wangu
miatata enkishui tiatua ate.
ndani mwenu hakutakuwepo na uzima.
Amu ara ormukate atadowuo aing'uaa keper
Maana mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
tenkaraki enkishui enkop. Halo, haleluya.
Amen.
Tenkaraki nyoo?
Kwa ajili ya nini?
Tenkaraki nyoo?
Kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Tenkaraki nyoo? Mesisi Yesu oleng.
Amen.
Ore naa amu kielewayie,
Na kwa kuwa umenielewa,
turudi kwenye ile neno letu la kwanza,
matushukoto atua lena irorei lang.
Waefeso.
Efeso.
Misisi Enkai Papa lolaitoriani lang Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
alaa ninye etamayiana yiok tiatua Kristo
aliyetubariki kupitia Yesu Kristo kwa baraka zote za rohoni
toomayianat pookin enkiyeng'et naing'uaa wuejitin eshumata.
kutoka katika ulimwengu wa roho.
Ore eton eitu itauni enkop,
Kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu,
netegelua ninye yiok tiatua Kristo
yeye alituchagua kupitia Kristo
mataa sinyat nemikiata entibili teninye.
tuwe watakatifu na tusiwe na mawaa kwake.
Etegelua apa ninye yiok tenyorroto
Alituchagua katika pendo
mataa nkera enyenak tiatua Yesu Kristo
tuwe wanaye kupitia Kristo Yesu
terisioroto enkipirta enyor lainei.
kwa kusudi la mapenzi yake.
Ninye onyorro yiok negelu kewon neel yiok mataa nkera enyenak kiimutua atua Kristo Yesu.
Yeye ndiye alituchagua na kutupaka mafuta tuwe wanaye kupitia Kristo Yesu.
Nijia ikuna apa, nijia apa ikununo enyorrata eyieunoto enye.
Ndivyo lilivyokuwa pendo lake na mapenzi yake kwetu.
Ninye nejia pee kisipu yiok nikiyiolou eneba enkishorunoto enye naikishaa naishoo ninye yiok pesho Tiatua oinoti lenye.
Na yeye alifanya hivyo ili tuweze kujua ilivyo uzuri na utukufu wake aliyetupatia kupitia Kristo Yesu.
Metaa keparita Paulo aelezea enikununo eyieunoto Enkai apa tooltung'anak.
Kwa hiyo hapa Paulo anajaribu kupambanua vile ilivyokuwa kusudi la Mungu kwa wanadamu.
Metaa pamoja wanake kiata irpapai kumok tenkop, laa papa kumok tenkop
Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko na mababa wengi duniani
ootoiutuo yiok toonkiri,
waliotuzaa katika mwili kabisa, waliotuzaa katika damu na nyama, na tunawaheshimu, ambao tunawasema baba zetu, watu wakubwa ambao wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kuogopwa.
ootoiutuo yiok toosesen likiyanyitita, likijoito laa papa, iltung'anak kituak ooyieu enkanyit, ooyieu neureini. Kake ore ake etii lolo, eetae oltung'ani kitok,
Lakini wakiwepo hao, kuna mtu mkubwa
ojoitoi menye Olaitoriani Yesu,
ambaye anaitwa baba wa Yesu, ambaye vitu vyote vinatokana na yeye.
laa ninye ing'uaa ntokitin pookin. Laa ore ake piitarruoo oltung'ani obo enkop
Kwamba mwanadamu mmoja alipoharibu kwa amri ya shetani, dhambi ikaja ulimwenguni, dhambi ikalete mauti, watu wote wakaandikiwa kufa.
tenkitanapata olairirua, nelotu eng'oki enkop, neyau eng'oki enkeeya, neeku iltung'anak pookin ilooye. Nelotu Enkai aitobiru enkishorunoto ng'ejuk,
Mungu akaja kutengeneza karama mpya,
aton teshumata tenkopis enye, akaratibu maisha mapya.
akikaa mbinguni, akiketi kwenye ofisi yake, negira apik ratiba oltung'anak maisha oltung'anak.
Na hii maisha mapya njia yake ni Kristo.
Nejo ore ena kishon ng'ejuk, ore enkoitoi enye naa Kristo.
Nejo ore taa enaikunu ena, amu ore entoki nawuasare eng'oki
Akasema nitakachofanya, maana kile ambacho dhambi inajivunia na kuwaua watu ni kitu inaitwa mauti.
natara iltung'anak naa ena toki naji enkeeya. Ore naa amu imulumula enkeeya iltung'anak,
Na kwa sababu basi mauti imeifunika ulimwengu
netijilua enkeeya iltung'anak, aitobiru enkoitoi ng'ejuk nagilunyieki ena toki naji enkeeya.
na mauti imewashinda wanadamu, natengeneza njia mpya ambayo itatumika kuushinda hii kitu inaitwa mauti.
Sema amina.
Amen.
Nining'oki amu etii entoki nimiyiolo iyie.
Nisikilize, maana kuna kitu wewe hujui.
Ngoja nikwambie.
No maroliki.
Sikiliza, sikiliza tu vizuri.
Nini ngoja yake sidai.
Tobolu akeyie nkonyek niking'or, maatoliki entoki nabo nimiyiolo natii ene.
Wewe fungua macho nitazame nikueleze kitu wewe hujajua.
Etejo orkigero, eekeng'oki oltung'ani obo enkop nalulung'a enkeeya.
Maandiko yanasema dhambi ya mtu mmoja imeletea ulimwengu mzima mauti.
Neeku etuata iltung'anak pookin tenkaraki eng'oki oltung'ani obo.
Watu wote wakaandikiwa kufa kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja.
Amu itarruoitie naa iltung'anak pookin.
Maana wanadamu wote wameharibu, wamekosea.
Neeku eeta naa eng'oki engolon amu enkeeya eeta naisho iltung'anak pookin metuata.
Dhambi ikawa na nguvu kwa sababu tayari imeshikilia mauti kama silaha ya kuua watu.
Ening'oki taa esidai.
Nisikilizeni vizuri.
Amu itobirua naa apa Enkai oltung'ani aitobiru kake mee oloye.
Maana Mungu alimuumba mwanadamu lakini sio wa kufa.
Metaa ore apa entilata Enkai naa piitobiru oltung'ani nebik oltung'ani milele.
Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kumuumba na kuishi milele.
Neeku naa ore ake pee itobiru Enkai oltung'ani,
Mungu alipomuumba mwanadamu,
nelotu naa eng'oki ajing' atua oltung'ani.
dhambi ikaja kuingia ndani ya wanadamu.
Neyau eng'oki enkeeya.
Dhambi ikalete mauti.
Neeku naa enkeeya natii juu oltung'ani.
Sasa mauti ikawa juu ya mwanadamu.
Maanake tenkae kutuk, etaa naa eng'oki naata engolon tenkai.
Au kwa tafsiri nyingine, maana yake dhambi sasa ndio imekuwa na nguvu kuliko Mungu.
Amu itobirua Enkai oltung'ani lemeye nelotu eng'oki aar metua.
Maana Mungu alimuumba mwanadamu asiyekufa, dhambi ikaja kumuua mwanadamu.
Maana yake etigilunore eng'oki Enkai, neeku naa ore te tafsiri haraka haraka basi enkeeya naa naata engolon tenkai.
Sasa maana yake dhambi imeshindana na Mungu, ikafika mahali kwamba mauti sasa ndio ina nguvu kuliko Mungu.
Sema amina.
Amen.
Neeku naa etaa ore Enkai aitobiru mbinu juu chini na nini, lakini bado mwanadamu anakufa.
Mungu amejitahidi kutengeneza njia na mbinu mbalimbali, lakini bado mwanadamu anakufa.
Kuna maadui mengine mingi ambaye Mungu amejaribu kudhibiti kwa kila njia.
Nejing'u mang'ati kulikae kumok ootigira Enkai ajo egilunore te pooki oitoi.
Mungu alijaribu kukanyaga kwa kila njia, lakini mauti bado inapeta.
Nenyok Enkai ararua lelo mang'ati toonkoitoi pookin. Kake eton ake egira keeya alo dukuya.
Mauti bado inastawi.
Eton ake egira eng'oki abul, keeya abulaa.
Mauti bado inasonga mbele.
Eton ake egira keeya abulaa.
Mauti bado inakandamiza watu.
Eton ake egira keeya ararua iltung'anak.
Halo?
Amen.
Neeku naa pookin ake nemetii enkeeya keper ake. Keper ake.
Yaani kama kusinge kuwepo na mauti, maanake mbingu tu ndio ilikuwepo.
Etaa keper apake metii enkeeya.
Mauti ni mbinguni tu ndio kifo ilikuwa hakuna.
Metaa eeku naa akisula Enkai keper Niisul enkeeya enkop.
Kwa hiyo kwa kuwa mauti haiko kule mbinguni, Mungu ndiye ameshinda huko mbinguni, mauti ikashinda duniani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza tu vizuri.
Nini ngozi?
Nejo Enkai, hapana.
Mungu akasema, roko.
Sikubaliani na hiyo.
Mairukano pi.
Nitatengeneza mbinu
Aitibiru ake likose.
na namna
Wani kwa nikoko.
ya kushinda adui zote
Omarororwe mang'ati pi.
ili nipate sifa
Paatumoki anoto repeta
ya kujivunia mbingu na nchi.
nawuasare keper wenkop.
Nini ngokita?
Nini nisikilize.
Neeku enikoni peemiri enkeeya ing'arutai.
Sasa mbingu ikawa inatafuta ni kwa namna gani kushinda mauti.
Neji naa eng'aru tenkop.
Sasa walipotafuta namna hiyo duniani,
Metii naa oltung'ani omir enkeeya teniaba Enkai amu etaa iltung'anak pookin lairraruok metaa enkeeya naa naitore.
akakosekana mtu yoyote atakayepigana na dhambi duniani, maana watu wote wamekuwa watenda dhambi, mauti ikawa inawatawala.
Ore ake peelau Enkai tenkop oltung'ani
Mungu alipomkosa mwanadamu duniani
oitumia peetumoki atigilu enkeeya,
atakayemtumia ili kushinda dhambi,
nitobiru Enkai enkoitoi ng'ejuk.
Mungu akatengeneza njia mpya.
Neyau Enkai Yesu.
Mungu akamleta Yesu, na Yesu huyu ameletwa kwa njia ya ajabu.
Ore naa ele Yesu eyawuaki tenkoitoi enking'asia. Yaani Mungu amepiga mahesabu kali sana. Haleluya.
Amen.
Nejo Enkai, enaitadoyio taati Yesu enaa Enkai,
Mungu akasema, unajua nikimshusha Yesu duniani kwa sura ya Mungu,
neeku naa eton ake eeta shetani, eton ake eeta esipata najo iyie eitu kigilu amu teshumata naa iyewuo.
shetani atasema kwamba atakuwa na haki kwa sababu eti umetoka mbinguni, kwa hiyo bado hujanishinda kwa sababu umekuja direct kutoka mbinguni.
Nemekeper naa teyieuni peegilu eng'oki amu metii taa eng'oki keper.
Na sio mbingu ndio inatakiwa kushinda dhambi, kwa sababu mbinguni hakuna dhambi.
Oltung'ani itobirakitae enkoitoi nagilunye keeya peeku ore etii enkop netigilua keeya.
Ni mwanadamu anatafutiwa njia ya kushinda dhambi ili kwamba aishipo duniani aishinde mauti.
Sasa Yesu akija kama Yesu akiwa mbinguni kule, basi atakuwa hakuna mwanadamu aliyeshinda mauti, bali Yesu ameshinda kutoka mbinguni.
Neeku enelotu naa taata Yesu enaa Enkai, neeku ninye oewuo tekeper amir keeya, kake eton meetae oltung'ani oidim atimira keeya, keper natimira keeya.
Sasa kwa sababu Mungu anaandaa mbinu,
Ore naa amu keper itibiru Enkai,
akabadilisha namna ya Yesu kutokea duniani
ning'oru eniko peipang'u Yesu tenkop metiu enaa Yesu.
ili shetani atengenezewe mbinu ambaye hajawahi kujua, alafu akaja kujua baadaye.
Peitibirakini ake shetani olosek litu aikata eyiolou, kake peelotu ake adake ayiolou.
Kwa hiyo Mungu akatengeneza njia.
Nitibiru Enkai enkoitoi, nibelekenyi Yesu,
Yesu akageuzwa, akapitishwa njia ya mwanadamu
niimunyeki enkoitoi oltung'ani
ili azaliwe kama mwanadamu.
peini enaa oltung'ani,
Piimulumuli shetani nkonyek
ili shetani afumbwe macho
pee edol Yesu enaa oltung'ani.
amuone Yesu kama mwanadamu,
Peelotu Yesu agilu enkeeya
ili shetani aje kushinda mauti,
peeku oltung'ani otigilua enkeeya.
ionekane kwamba mwanadamu ndio kashinda mauti.
Oh, mining'ororo nye.
Hata hamunielewi.
Misisi enkarna e Yesu.
Amen.
Amu enelotu naa Enkai arare shetani kama Mungu, yani Mungu akija kujitokeza kwa shetani kama Mungu. Tenelotu Enkai apuku enaa Enkai eneduo arare shetani.
Kwa hiyo Mungu akija kujitokeza kupambana na shetani kama Mungu,
Miitieu naa toi shetani Enkai.
shetani hamwezi Mungu,
Neton ake edolta ajo iyie taa likitara kake mee oltung'ani amu nanu loitore iltung'anak.
na bado atasema wewe kama Mungu ndio umenishambulia, sio mwanadamu, maana mimi ndio nawatawala wanadamu.
Sasa hii njia teknolojia ya Mungu ambayo imeenda juu sana,
Wale na riano Enkai nailepa oleng.
akaleta neno lake, akaweka tumbo ya mama, akaitengenezea bodi ili azaliwe kama mwanadamu.
Neyau ororei lenye, nepik enkoshoke enkitok, nitibiru osesen peini enaa oltung'ani.
Na nimejo Injili ya Yohana,
Amu ejo Biblia tempalai e Yohana, Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, neno akafanyika mwili
ejo Biblia tenkitabu e Yohana, neeku ororei osesen neponunui aiu tiatua yiok, nikidol enkitoo enye, nikijo ake ng'ura ena kitoo, enaijo taa etiu enaa enkitoo oinoti le papa.
akazaliwa ndani yetu, tukauona utukufu wake. Tumeuona utukufu huu, na utukufu huu mbona kama ni utukufu wa mwana wa pekee wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie.
Nini wasema roliki?
Neini Yesu anaa oltung'ani.
Yesu akazaliwa kama mwanadamu.
Nihori enkarna naji mwana wa Adamu.
Akapewa jina linaloitwa mwana wa Adam.
Netejo mwana wa Adamu.
Hebu sema mwana wa Adam.
Najua hiyo mbinu ambayo imetengenezwa hapo.
Yelo si yelo asako itibiriwa kinne lorehet.
Nitu adalu shetani na penalty.
Na shetani hajaona hiyo ndoano ndugu yangu.
Itu adalu shetani na penalty natohoki.
Shetani hajaona hiyo penalty vile imeandaliwa.
Nejokini Yesu, ore teninko aihomo duo iyie, ore ake piibaya
Akamwambia Yesu. Yesu akaambiwa sasa wewe nenda na utakapofika utatajwa majina mawili.
nikiji nkarn are. Kwanza, mwana wa Daudi.
Ore na dokoya alaye la Daudi.
Mee enkerai Enkai.
Sio mwana wa Mungu, kumbuka hapo.
Olayioni le Daudi.
Mwana wa Daudi.
Ore eniare naa ikiji enkerai oltung'ani.
Lakini la pili utaitwa mwana wa Adam.
Amu kiponoi ake aajo enkerai Enkai kake
Maana baadaye utakuja kuitwa mwana wa Mungu, lakini
ore naa meeta biashara nikiasita tene.
kwa sababu kuna mchezo, kuna biashara tunataka tufanye hapa.
Tufumbe ujamaa.
Mama mlazie kwa nyagalele.
Halo, Yesu akazaliwa kama mwanadamu ili aje apambane kama mwanadamu.
Amen. Neini Yesu ana orungani. Pelo dwa tenga la rabala na orungani.
Pee ore enapa keeya natigilua oltung'ani
Ile mauti ambayo imemshinda mwanadamu,
nelotu ina amir ina keeya enaa oltung'ani.
yeye aje kushinda ile mauti kama mwanadamu.
Peetumoki naa enapa keeya atukurru amu inapa natigilua oltung'ani kake etigilua naa oltung'ani.
Ile mauti ambayo ilikuwa juu ya mwanadamu iweze kuaibika, kwa sababu yeye ndiye alikuwa juu, lakini mwanadamu amemshinda.
Metaa peejo orkigerot, ore tena kishorunoto naiharua Yesu
Maandiko yanasema ile karama ambayo tumepewa kwa Yesu,
nelotu aibelekeny inapa nae ometaa mikaja.
ile karama ikaja kubadilisha kile kilichokuwa kinakufa mpaka ikawa hakifi.
Neeku ore ina toki
Sasa jambo kitu kile
negira Paulo alotu ainukuu
ndio Paulo amekuja kuinukuu kwamba atukuzwe Mungu Baba,
misisi Enkai Papa menye Olaitoriani lang Yesu.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Halo, eeta entoki naji uzalendo.
Amen. Kuna kitu kinaitwa uzalendo.
Naa eniro omikitunuta uzalendo.
Mbona unaweza ukaongea mpaka unajikuta uzalendo umekushinda.
Sasa eewuo naa apa Yesu netiakaki duo ino taa duo taa enkerai oltung'ani.
Sasa Yesu alikuja na aliambiwa nenda kajifanye wewe ni mwana wa Adamu, mwana wa Daudi.
Nelotu amanaa neng'as alo garage aretoki menye kutengeneza irmilangoni
Yesu akaja kwanza kwenda kumsaidia baba yake kuranda mbao, kutengeneza milango kama mwanadamu kabisa.
enaa oltung'ani aitobir imbao nepej iltilini
Anaranda mbao kabisa. Akachoma milango ya grili.
aitaki iltung'anak irmilangoni.
Kuwatengenezea watu milango kabisa, mwanadamu kabisa.
Ore nabo olong nenut uzalendo.
Siku moja uzalendo kamshinda.
Nelotu entarehe nijo ena taata orkilakuno nikiponu ele wiki ene.
Ikaja tarehe kama hii ya leo ya Kilakuno ambayo tunakuja kwa wiki hii hapa.
Niikab Iryahudi pookin aapuo Jerusalem.
Wayahudi wote kwa desturi yao wakaenda Jerusalem,
Enkolong eseremare napuoi aserem Enkai nepuoi aitaki olasar lenashe.
ambaye ni siku ya kwenda kumwabudu Mungu na kwenda kumtolea dhabihu ya shukrani, kama na sisi tunavyofanya leo hapa.
Enaa enikinkunita siyiok tene. Neriki taata siinye Yesu enaa enkayieni duo enaa familia duo enaa eninkununye ng'ole ake siyie piilotu.
Yesu naye akaenda na wazazi wake na familia yote, kama na wewe vile ulivyokuja kwa mkutano huu.
Nepuoi aajing entumo sapuk.
Wakaenda kwenye mkutano mkubwa
Ometabau enkolong negila entumo, watu wakatawanyika kurudi manyumbani.
mpaka ikafika siku ya mkutano kuisha, watu wakatawanyika wakarudi manyumbani.
Nepuo ntoiwuo nkolong'i uni
Wazazi wakaenda siku tatu, wakakaa nyumbani siku tatu hawamuoni Yesu.
medolta Yesu. Ejo ake ninche enaa atua nkuti ayiok kulie etii telukunya tidialo.
Wao wakizani kwamba wao na yeye yuko ndani ya watoto wengine huko mbele.
Nejo kenya ninche metayiolo ajo
Baadaye kwenda kugundua kwamba Yesu hayuko nyumbani.
nelotu Mariamu nejoki orpayian, kai taa etii enkayioni?
Mariamu akaja akamwambia bwana yake, mtoto yuko wapi?
Mayiolo ajo nanu enaa iyie oshiake eboitare.
Sasa sijui mimi nilidhani kwamba unakaa naye tu.
Itu aikata nanu adol.
Hapana, siko naye mimi.
Ning'aruni ning'aruni nelauni ometushukoto.
Wakamtafuta wakamtafuta mpaka wakarudi hekaluni.
Nejo enchom nepuoi ainepu te Jerusalem etonita tiatua kanisa.
Walipoenda akaenda kukutwa Yerusalemu, yuko hekaluni amekaa. Akaambiwa,
Kanyoo piinkonji yiok?
kwa nini unatufanya namna hii?
Kanu apa ina king'arita iyie?
Tangu lini tumekuwa tukikutafuta?
Kiling'uanu o papa lino
Mimi na babako tunahangaika.
nikiruk elatia pookin.
Tumepita kwenye mtaa mzima kwa majirani.
Kanyoo piinkonji yiok?
Kwa nini unatufanya hivi?
Nenut uzalendo.
Uzalendo ukamshinda.
Nejoki, kainyoo pee king'orutata?
Akawaambia, kwa nini mnanitafuta?
Ai miyiololo taa ajo ishiakinore natii enkaji e papa.
Hivi hamjui kwamba imenipasa niwepo nyumbani mwa baba yangu?
Miyiololo ajo ishiakinore natii enkaji e papa.
Hamjui kwamba imenipasa niwepo nyumbani mwa baba yangu?
Iyieu natii enkaji e papa.
Wazazi wanasema, niwepo kwa baba yangu?
Keng'ae taa ele menye aa menye aing'aruta ng'otonye?
Baba yake ni yupi wakati anayemtafuta ni baba na mama?
Netiakaki taa duo apa milo taake shomo tijare enkerai oltung'ani.
Na aliambiwa kule mbinguni, nenda akaseme mimi ni mwanadamu, mwana wa Adamu.
Meisisi enkarna e Yesu.
Amen.
Satan taa ing'urakitae orgoli ooshi mirragaa torkodonyo.
Hapo kote ni shetani anatafutiwa penalty.
Sema amina.
Amen.
Ore naa amu olengo lenkai
Na kwa sababu yote ile ni mbinu ya Mungu
piing'aruni enikoni ena keeya peegiluni enkeeya.
ili kutafuta namna ya kushinda mauti.
Ore naa apa olengo le Yesu peelotu
Sasa lengo la Yesu la kuja kwake ni kuja kufa na kufufuka.
aye nepiu. Ore naa taata peepiu, kwisha, mauti ameshindwa.
Sasa anapofufuka tayari jamaa amepigwa penalty.
Mauti ameshindwa.
Nala kinokaya.
Nejo orkigerot, ore ake duo peepiu
Na ndio maana maandiko yanasema siku hiyo alipofufuka, aliposimama, ni ng'unung'uno joni lenko
piirahe, dunia ikatikisika, habari ikaenea kokote.
ni puro kiligwe kwa kishotanko.
Amen.
Amen.
Naa peejokini yiok, ore entoki naji injili,
Ndio maana tunaambiwaga kitu kinachoitwa Injili, kitu inaitwa Injili.
ore entoki naji injili, amu meyiolo oshi iltung'anak entoki naji injili.
Maana watu wengi hawajuagi kitu inaitwa Injili.
Ore entoki naji injili, ntokitin ong'uan:
Hii inaitwa Injili ni mambo manne.
kupigwa kwa Yesu,
Earata Yesu metua.
kufa kwa Yesu,
Okay, earata Yesu, wenkeeya Yesu, wenukata Yesu, wempiunoto Yesu.
kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Ina toki eji injili.
Hiyo ndio inaitwa Injili.
Kupigwa, kufa, kuzikwa na kufufuka.
Earata Yesu, wenkeeya, wenukata, wempiunoto.
Halo, metaa enijo tunaenda injili, enijo kipoito injili, aijoito kipoito alikio earata e Yesu
Amen. Unaposema tunaenda kwenye Injili, maana yake unasema tunaenda kuhubiri kupigwa kwa Yesu, tunaenda kuhubiri kifo cha Yesu, tunaenda kuhubiri kuzikwa kwa Yesu na kuhubiri pia kufufuka kwa Yesu.
wenkeeya enye, wenukaroto enye, wempiunoto enye. Sema amina.
Amen.
Ore olalikioroni pookin lemeliki ajo etua Yesu nepiu,
Wale wahubiri wote wasiohubiri kwamba Yesu amekufa na kufufuka hawahubiri Injili kamili.
melikiorito injili. Amu inewueji naa etii target,
Na hapo ndipo palipo na target.
inewueji etii orgoli.
Hapo ndipo palipo na goli la kufungwa.
Sema amina.
Amen.
Mbung'a oltung'ani tiaki inewueji etii orgoli,
Mshike jirani yako mwambie hapo ndipo palipo na target.
enewueji enkeeya wenukaroto wempiunoto.
Hapa kwenye kufa, hapo kwenye kuzikwa na kufufuka.
Ore nena tokitin pokira uni, ina toki eji orgoli.
Hivyo vitu vitatu. Hiyo ndio inaitwa goli.
Tinewueji ibelekenyaki naa metaa mekure eye.
Hapo ndipo vimebadilishwa vinavyokufa kwamba havifi tena.
Sema amina.
Amen.
Halo, haleluya.
Amen. Haleluya.
Ore naa amu Yesu otua nepiu,
Na kwa sababu Yesu ndiye aliyekufa na kufufuka, tukaambiwa
nejokini yiok pookin naake piiyakuku sintae lemee
sasa ili na ninyi muweze kuwa watu wasiokufa ni mkiingia ndani ya Yesu.
enijing'ijing'i atua Yesu. Peeku ore ena keeya naisula Yesu,
Ili kile kifo ambacho Yesu amekishinda,
neeku isula sintae tiatua Yesu.
ili na ninyi muwe mmeshinda ndani ya Yesu.
Ui, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nining'oki.
Nisikilize.
Ina oshi maana enkibatisa.
Ndio maana ya ubatizo.
Entejo enkibatisa.
Hebu sema ubatizo.
Kaja iltung'anak oibatisaki?
Ni wangapi wamebatizwa?
Batisasa?
Mmebatizwa?
Tiaki barisa.
Kwa ubatizo gani?
Yeah.
Moja tu.
Halo.
Amen.
Yiolo ajo nyoo pee ore enkibatisa naa mpaka omikishomoki aimisie.
Unafikiri kwa nini ubatizo inakuwaga ni mpaka ukazamishwe?
Amaa taa oltung'ani oye maa enukaari?
Hivi mtu anayekufaga si anazikwa?
Paa amaa oltung'ani otunukayieki itoki alio?
Mtu anayezikwa anaonekanaga tena?
Ntae. Nining'oki.
Nisikilize.
Emeyiolo apake Yesu atimira enkeeya itu eari metua?
Kwani Yesu hakuwa na uwezo wa kushinda mauti bila kuuawa?
Kake kanyoo piiruko metaari ometua ometunuki omehomoki nkang'itie ashuko?
Mekure elio.
Lakini kwa nini alikubali auawe mpaka anazikwa, watu wanarudi nyumbani, yeye haonekani tena?
Ai nejia oshi ikoni iltung'anak aari tenkeeya.
Ni kwamba ndivyo watu wanaouawaga na mauti wanavyofanywa.
Enee oltung'ani lasima peenukari, basi neeku mekure elio.
Mtu anapokufa lazima azikwe, basi huyo mtu anakuwa hayupo tena, anaenda kuachwa.
Nepuoi aing'uaa. Nejia siinye ikunaki Yesu piitabaya enoshi wuei naa nelo enkeeya alo akweni ajo ore taa ele kanyoo taata ncho eton ees ele laibung'a apa naitore naasishore omatunukai.
Hapo Yesu alivyofanywa ili atimize ile sehemu. Hapo ndipo mauti inapoendaga kujivuna kwamba huyu ataenda kufanya nini ambaye nimemkamataka, nimemtawala, nimemzika, nimemfukia na nimemwacha.
Ore naa sinye Yesu amu oltung'ani
Sasa Yesu kwa sababu alikuja kwa namna ya mwanadamu,
neng'as airuk mitabai enkeeya inewueji oshi nitabarita iltung'anak.
akakubali kwanza mauti imfikishe na yeye ile mahali mauti inafikishaga watu.
Ore iltung'anak oisuma Biblia
Watu ambao wanasoma Biblia, maandiko yanasema
akejo orkigerot, ore ake ena olong pee Yesu, ore ena olong peepiu, nejo orkigerot, neboli nkuraren aalapa sinyat pookin ooruata.
siku ile Yesu alipokufa, siku alipofufuka, maandiko yanasema makaburi yote ya wale watakatifu waliokufa yakafunguliwa.
Nikabu olorora looltung'anak lemikenayu tenebo o Yesu tenkurare.
Likatokea jeshi kubwa la watu wasioweza kuhesabika pamoja na Yesu kutoka makaburini.
Nejo niilep aapuo paradiso pookin.
Wote wao pamoja na Yesu wakaenda paradiso.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nejo metaa ore empiunoto enye
Biblia inasema kwa hiyo kufufuka kwa Yesu
etaasa ntokitin are sapuki.
imefanya mambo mawili makubwa.
Ore ene kwanza, iltung'anak itobiwuo oibooko enkeeya enkurare ooruata apa tiatua sipat.
Jambo la kwanza, aliwafufua watu wote ambao walikufa katika haki, lakini mauti iliwakandamizia hapo chini.
Nilepie meshomoita paradiso, enkop orng'anayio sidan.
Yesu akaenda nao kuwapeleka paradiso, nchi iliyojaa matunda mazuri.
Ore iyiook otii ena dunia nitopiuni iyiook kiroho
Sisi tunaoishi katika ulimwengu huu sasa tukafufuliwa kiroho.
metaa mekure kitii abori eng'oki, mekure kitii abori enkeeya.
Kwa hiyo sisi hatuko tena chini ya utawala wa mauti.
Nelakuni iyiook tenkeeya
Tukakombolewa kutoka mauti,
aapik olturrur looltung'anak oishu.
kuwekwa kwenye umati wa watu walio hai.
Neoruni iyiook enkeeya metaa meekure kira looye.
Tukanyang'anywa mauti. Kwa hiyo sisi hatuko miongoni mwa watakaokufa.
Neoruni iyiook eng'oki, nejo Biblia ninye natalakua iyiook tenkitoria naimin, nidurrie iyiook apik enkitoria oinoti lenye kirotet.
Biblia inasema yeye ndiye alitukomboa akatuhamisha kutoka gizani kutupeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Laa tine kihomo aatum empalikino ong'ok, nikitum elakunoto natalakuaki iyiook metaa mekure kitii abori enkeeya.
Pale ndipo tulipoenda kupata ukombozi na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hatuko tena chini ya mauti.
Kwa hiyo hata sasa, kwa sababu tumeokoka, tumemwamini Kristo, tunaishi katika kweli, tunatembea katika mapenzi yake, sisi hatuko chini ya mauti, sisi tuko juu ya mauti.
Mara wale tenera amukita kiruko Kristo na twesipata kinchiu na tweyieunoto Enkai kigira ang'uiki. Mekure yiok kitii abori ekeeya, shumata ekeeya yiok kitii.
Hata kama siku zinaisha, hata kama miaka zinatuishia, hatuko chini ya mauti, bado tutatawala na Kristo Yesu, bado tutatawala na Kristo.
Ata teniting'ito nkolong'i, ata teniting'oki yiok ilarin, kake mekure kitii abori enkitoria ekeeya. Eton kintorisho tenebo Kristo.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nejo peejo orkigerot,
Kwa hiyo maandiko yakisema, Paulo aliwaambia watu,
nejoki Paulo iltung'anak, ata tenidolidolo kulo lang oirurate,
hata mkiwaona wakwetu waliolala,
emisinanu enaa iltung'anak lemeeta osiligi.
msihuzunike kama watu wasio na tumaini.
Amu ore iyiook ootelekutua ometabau enkolong e Kristo,
Maana sisi tuliosalia mpaka siku ya Kristo itakapokuja hatutawatangulia.
mikipuo aituruk. Aa, ore lapa lang oirurate oikenoyieki toonkuraren, akitopiuni sininche pee kinang'are Yesu toloing'ang'e.
Wale wakwetu waliolala mauti, waliofungiwa huko makaburini, wao watafufuliwa, alafu wote kwa umoja wetu tukutane na Yesu.
Amu ore lapa oji ee, ore lapa pookin ooji etuata, itu naa tee amu mekure itore enkeeya.
Wale wote ambao walisemekana wamekufa leo hawajafa kwa sababu hawatawaliwi tena na mauti.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Mbung'a duo oltung'ani lare enkaina tiaki,
Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie
keton ira oloye anaa kekimbelekenyaki?
bado wewe ni wakufa au umebadilishwa?
Tiaki keton ira oloye anaa ekimbelekenyaki aitaa olemee?
Mwambie wewe bado ni wakufa au umebadilishwa kuwa aliye hai.
Nyo tamaniki iltung'anak imiet tiaki keton Ira oloye anaa kimbelekenyaki aitaa oleme?
Hebu simama. Watembelee watu watano, waambie bado wewe ni wakufa au umebadilishwa kuwa asiyekufa.
Toliki toi, toliki.
Mwambie, mwambie.
Tiaki keton ira koye,
Mwambie wewe bado ni wakufa?
eton ira oloye anaa ikimbelekenyaki aitaa oleme?
Wewe bado ni wakufa au umebadilishwa kuwa asiyekufa?
Paulo alikuwa anaelezea, atukuzwe Baba wa mbingu na nchi,
Egira pa Paulo ainosu ajo misisi Enkai menye Olaitoriani la Yesu Kristo.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Menye Olaitoriani la Yesu Kristo.
aliyetubariki kwa baraka zote za Roho.
Atamayiana yiok tamayiana pooki enkiyang'et.
Atamayiana yiok, tamayiana tenkiyang'et.
Aliyetubariki kwa baraka zote za kiroho.
Negelu yiok,
Akasema akatuchagua, akatupaka mafuta tuwe wanaye kupitia Kristo Yesu.
neel yiok mataa nkera enyenak kiimu atua Kristo Yesu. Enye lalara lainei peyie midimayu piaku asipani
Na ndio maana leo huwezi kuwa mwenye haki
enitu ijing atua Kristo Yesu.
kama hujaingia ndani ya Kristo Yesu.
Midimayu piibik aaku asipani
Hauwezi kuishi katika haki kama hujaingia ndani ya Kristo Yesu.
itu ijing atua Kristo Yesu. Amu ore ewueji pookin netii engolon
Maana mahali palipo na nguvu ya uhai iko ndani ya Kristo.
enkishui naa atua Kristo Yesu. Ore ewueji pookin netii engolon namir ing'ok naa atua Kristo Yesu.
Mahali popote palipo na nguvu inayoshinda dhambi iko ndani ya Kristo Yesu.
Ore ewueji pookin netii engolon namir keeya naa atua Kristo Yesu.
Mahali popote palipo na nguvu ya kushinda mauti ni ndani ya Kristo Yesu.
Ore ewueji pookin netii engolon namir imoyiaritin naa atua Kristo Yesu.
Mahali popote palipo na nguvu ya kushinda magonjwa ni ndani ya Kristo Yesu.
Ore ewueji pookin netii engolon namir enakop atua Kristo Yesu.
Mahali popote palipo na nguvu ya kushinda ulimwengu ni ndani ya Kristo Yesu.
Tukiingia ndani ya Kristo tutashinda mauti, tutashinda dhambi, tutashinda magonjwa, tutashinda maadui, tutashinda ulimwengu, tutapaa mbinguni, tutaishi paradiso, tutamfurahisha Bwana.
Enijing atua Kristo Yesu, nimir keeya, nimir ing'ok, nimir imoyiaritin, nimir irmang'ati, nikimir imoyiaritin, nikimir keper, nikipuo paradiso, nikitiship Olaitoriani.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Amen.
Nene petejo Yesu,
Ndio maana Yesu alisema,
ore olojing atua nanu,
yeyote atakayeingia ndani yangu, yeye akae ndani yangu, nami nikakaa ndani yake.
ore oloton tiatua nanu, naton sinanu tiatua ninye, nejo eeta ilo tung'ani enkishui enarasi.
Biblia inasema mtu huyo ako na uzima wa milele.
Amu nanu eji osabibu, naa ntae eji irng'osil.
Maana mimi ndimi mzabibu na ninyi ni matawi.
Ore orng'osila pookin lemeton tiatua nanu,
Na tawi lolote lisilokaa ndani yangu, Biblia inasema utupwe nje na kukauka.
nejo nenang'ari boo metoyio. Amu atua nanu etii enkishui, atua nanu etii engolon, atua nanu etii emirishoi, atua nanu etii enkisulata, atua nanu etii erasaroto, atua nanu etii ebiotisho, atua nanu etii eraruata, atua nanu etii ewang'an.
Maana ndani mwangu ndimo kulimo na uzima, ndani mwangu ndimo kuliko na nguvu, ndani mwangu ndipo kuliko na ushindi, ndani mwangu ndipo kuliko na ushindi, ndani mwangu ndiko kuliko na mpenyo, ndani mwangu ndipo kuliko na uzima, ndani mwangu ndipo kuliko na hatua, ndani mwangu ndiko kuliko na nuru.
Metumi tenkae wueji yoyote.
Hakupatikani kwingine kokote.
Sema amina.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ninye peyie ore apa mikiata Kristo, ore apa mikiata Kristo,
Na ndio maana tulipokuwa ndani ya Kristo,
ore apa mikiata Kristo,
kabla hatukuwa na Kristo,
mikiata engolon nikimirie ng'ok.
hatukuwa na nguvu ya kushinda dhambi.
Kake itore yiok ing'ok, itore iyie empurrore, itore iyie ololoito, itore iyie orkuaki lenkop,
Dhambi zilitutawala, wizi ulitutawala, uzinzi ulitutawala, desturi za kidunia zimetutawala, uasherati ulitutawala, kutukana kulitutawala, tukatawaliwa na uovu wa kila namna.
itore iyie enkibor oonkonyek, itore yiok emorore, itore yiok ntorrok oomwain pookin. Kake ore ake pee kiponu aajing atua Kristo,
Lakini tulipokuja kuingia ndani ya Kristo,
neeku inapa baa pookin enkop aaku peno.
vitu vyote vya dunia vikawa hovyo hovyo.
Ore enapa purrore nimiyiolo eninko,
Ule wizi ambaye ilikushinda ukajua namna ya kuishinda.
niyiolou eninko. Ore olapa arrabal nimiyiolo eninko tenipal,
Ule ugomvi ambao ulishinda kuiacha ukajikuta umeacha.
nimaniki itapala. Ore enapa kisugi nimiyiolo eninko enipal, nimaniki mekure iyieu.
Ule ugoro ambao ulishindwa kuiacha ukajikuta uitaki tena.
Ore olapa kumbau lemiyiolo eninko enipal, nimaniki ake mekure inya.
Ile sigara ambayo ulishindwa ukajikuta hata una hamu.
Ore enapa kitok esui nemiyiolo eninko enipal,
Na yule mwanamke wa watu uliyeshindwa kumwacha ukajikuta umeacha.
imaniki ake itapala. Amu engolon ororei lenkai, engolon natii atua Kristo, engolon natii atua Kristo, imayianat natii atua Kristo, imayianat naentayioki apa tiatua olosho lenkiyang'et.
Maana ni nguvu ya neno la Mungu, nguvu iliyoko ndani ya Kristo, nguvu iliyoko ndani ya Kristo, baraka zilizoko ndani ya Kristo, baraka zilizo ukawa katika ulimwengu wa roho.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Ening'oki.
Nisikilizeni.
Naa ninye pee oltung'ani otajeuwuaki odupa atimira ng'ok.
Na ndio maana ni mtu aliyeokoka peke yake ana uwezo wa kushinda dhambi.
Nemekure eiroreyie enkeeya.
Na sisi hatutawaliwi tena na mauti.
Amu kitajeutuo nikijing atua Kristo.
Maana tumeokoka tukaingia ndani ya Kristo.
Ore irmurran pookin ootijing'a atua Yesu nelulung'ayie engolon e Kristo tiatua ninche.
Vijana wote walioingia ndani ya Kristo, nguvu za Kristo ikakamilika ndani yao.
Ore nkituak pookin naatijing'a atua Kristo
Wanawake wote walioingia ndani ya Kristo wakajawa na nguvu ndani yao,
neboreyio engolon. Ore irpayiani kumok ootijing'a atua Kristo neboreyio engolon e Kristo. Ore nkolia pookin naatijing'a atua Kristo neboreyio engolon. Neeku idim ataas intokitin naing'asisho.
wakawa wanaweza kutenda mambo yanayostaajabisha.
Sema amina.
Haleluya, amen.
Haleluya. Mbung'a oltung'ani liroro enkaina.
Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie hakuna dawa nyingine sisi tumekunywa, na hakuna hospitali nyingine tumeenda, na hakuna mganga wa kienyeji tumeenda.
Tiaki meeta olchani likae likitooko. Nemeeta sipitali nkae nikihomo. Nemeeta orkoetiki likihomo. Atua Kristo kitijing'a.
Tumeingia ndani ya Kristo.
Ore ake pee kijing atua Kristo, ore amu etimira ninye keeya, netimira emoyian, netimira olarrabal, netimira enkeeya, netimira osina.
Tulipoingia ndani ya Kristo, na kwa sababu yeye alishinda mauti na akashinda magonjwa, na alishinda ugomvi, alishinda mauti, alishinda dhiki, sisi tulioingia ndani yake na sisi tukashinda vyote hivyo.
Ore yiok otii atua ninye, lasima pee kimir nena pookin. Lasima pee kimir nena pookin.
Lazima tukashinda vyote hivyo, tukashinda hivi vyote, lazima tukashinda vyote.
Lasima pee kigilu pookin. Lasima pee kigilu pookin. Haleluya.
Haleluya, amen.
Haleluya. Etining'oki.
Nisikilize,
Ore oshi tiatua ena jeunoto, ore tiatua ena jeunoto,
katika wokovu,
negira ena jeunoto airriang'ie iltung'anak.
wokovu huu ukawa unashangaza watu, maana
Amu ore irbarnot, irmurran otii atua ena kirukoto negira airriang'ie iltung'anak.
vijana wadogo walioko ndani ya imani hii wanashangaza watu, maana ulimwengu kama ulimwengu hawana ratiba nyingine
Amu ore naa ninche enkop, meeta naa ninche enkop enkae ratiba. Nemeeta engolon naeng'ie entoki yoyote.
na hawana nguvu ya kukataa jambo lolote.
Naa ninye pee ore eng'oki ololoito
Na ndio maana dhambi ya uzinzi
etiu enaa enkare toonkoitoi tooltung'anak arruok.
kwa waovu ni kama maji tu huko njiani,
Meetae olikae sinkolio.
hakuna wimbo mwingine,
Amu metii oltung'ani oidimu kewon.
maana hakuna mtu ambaye ameweza kujistahimili.
Amu enkeeya naidimua iltung'anak neeku naa ore isiaitin enkeeya naa ng'ok.
Maana mauti imetawala watu na kazi zote za mauti inakuwa ni dhambi.
Ore imbaa naang'orie keeya iltung'anak peetumoki atara metuata naa ng'ok.
Mishale anazotumia shetani au anazotumia mauti kuua watu ni dhambi.
Neeku ore naa iltung'anak lenkop, iltung'anak ooye pooki.
Sasa watu wa kidunia ni watu ambao wote ni wakufa,
Amu meeta engolon namirie keeya.
maana hawana nguvu ya kushinda mauti,
Amu miidim aatanya ng'ok amu itu naa ejing atua Kristo.
hawawezi kushinda dhambi kwa sababu hawajaingia ndani ya Kristo.
Neeku ninye piinepu irbarnot
Ndio maana ukikuta vijana waliookoka na hawajaoa na hawazini na wako ndani ya wasichana na wanawake ni wengi, lakini wanakaa ndani ya Kristo na hawana kiherehere, hawahangaiki, wao wanaabudu Mungu, wanasubiri siku ya kuoa.
aatajeutuo nitu eemisho nemeloloito netii atua ntoyie nebore nkituak kake etoni ake tiatua Kristo nemeeta endala nemeeta eng'uya, Enkai ake esere aanyu enkolong naemisho. Netii ntoyie kumok naatajeutuo nenyor Olaitoriani netoni tiatua Kristo nemeloloito.
Na wasichana ni wengi waliookoka, wanampenda Bwana, wanakaa ndani ya Kristo, hawazini.
Netii ilewa kumok, netii ilewa kumok, neetae nkituak kumok naatajeutuo nemekure elimana toonkiamaritin enye ake etoni.
Na kuna wanaume wengi na kuna wanawake wengi waliookoka, hawazini, hawahangaiki kwenye ndoa za watu.
Neetae ilewa kumok aatajeutuo naa ilewa ogol kake meloloito nemepuo nkang'itie siu nemeeta empepen oonkituak.
Na kuna wanaume wengi waliookoka na ni wanaume wenye nguvu, lakini hawazini, hawaendi kwa wake za watu, hawahangaiki hangaiki na wanawake, na wanajane wengi ambao waume zao wamekufa, lakini wako ndani ya Yesu, wanadumu ndani ya Yesu.
Netii nkolia kumok naatuata irmoruak kake etii atua enkirukoto aatoni tiatua Yesu. Ore naa amu Yesu otii atua ninche otimira enkeeya, otimira eng'oki, otimira enkibor oonkonyek, meeta eniko peemegilu siinche.
Na kwa sababu Yesu yuko ndani yao na ambaye ameshinda mauti, aliyeshinda dhambi, aliyeshinda uasherati, na wao hawana budi kushinda, maana hakuna njia nyingine ya watu kushinda mauti au ya kushinda dhambi tofauti ya ndani ya Kristo.
Amu metii enkoitoi nagilunyeki enkeeya, nagilunyeki eng'oki neme atua Kristo ake. Bwana asifiwe sana.
Haleluya, amen, amen.
Haleluya, haleluya. Nyotiaki iltung'anak imiet, tijing'a atua Kristo Yesu.
Waambie watu watano, ingia ndani ya Kristo Yesu.
Amu tina kigilu enkop, tina kigilu enkibor oonkonyek, tina kigilu enkeeya, tina kigilu enyamali, tina kigilu engoloto enakop.
Maana hapo tu ndio utashinda ulimwengu, hapo tu ndio utashinda mauti, hapo tu ndio utashinda umaskini, hapo tu ndio utashinda nguvu ya ulimwengu.
Sema amina.
Amen.
Ntawa siiyie toonkejek inonok.
Simama kwa miguu yako.
Etejo Paulo, misisi Enkai Papa,
Paulo amesema, atukuzwe Mungu Baba,
menye Olaitoriani lang Yesu Kristo.
Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni kutokea katika ulimwengu wa roho.
Atamayiana yiok, tamayiana Naing'ua wuejitin eshumata. Nejo ninye otegelua yiok
Akasema yeye ndiye aliyetuchagua na kutupaka mafuta tuwe wanaye,
nee yiok mataa nkera enyenak, mataa nkera enyenak tiatua Kristo.
tuwe wanaye kupitia Kristo Yesu,
Piitodol iyiok, piitodol iyiok,
ili atuonyeshe, atuonyeshe, atuonyeshe vile ilivyo uzuri
piitodol iyiok, piitodol iyiok enetiu enkishaa naishooki yiok eing'ua atua Kristo.
tuliopewa kupitia Kristo Yesu.
Kebaa ena kishaa nikinoto lalahara?
Huu uzuri tuliopewa ndugu zangu ni mkubwa kiasi gani?
Kebaa ena kisulata nayaka yiok ena kishorunoto?
Huu uzuri tulioletewa na hii karama ni mkubwa kiasi gani?
Ayieu nilepie nkaik inonok pokira.
Nataka uinue mikono yako yote miwili.
Ayieu nilepie nkaik inonok.
Nataka uinue mikono yako yote miwili.
Ayieu nilepie nkaik inonok.
Nataka uinue mikono yako yote miwili.
Ishooki yiok enkishorunoto naing'ua atua Kristo Yesu.
Tumepewa karama kupitia Kristo Yesu.
Naa ninye kinotie ena kisulata,
Hapo ndipo tumepata ushindi huu.
ninye kinotie kuna mayianat enkiyang'et, ninye kinotie ena rasaroto,
Hapa ndipo tulipopata baraka zote hizi. Hapa ndipo tulipopata upenyo huu.
ninye kinotie ena kibelekenya naing'asieyie enkop
Hapa ndipo tumepata mabadiliko haya yanayoushangaza ulimwengu.
atua Kristo Yesu.
Ni ndani ya Kristo Yesu.
Ore kuna mayianat pookin,
Baraka zote hizi unazoziona, hatua zote hizi unazoziona, mabadiliko yote haya, yote haya unayoyaona, zote tumepata ndani ya Kristo Yesu.
ore kuna raruat pookin, ore kuna kibelekenyat pookin, ore ena biotisho pookin, atua Kristo Yesu kinotie. Ore peelotu eng'oki aar iyiok,
Dhambi kutushindwa,
ore peelotu eng'oki aar iyiok,
lakini dhambi ilipokuja kutumaliza,
nitobiru Enkai enkoitoi naihorie yiok enkishorunoto ng'ejuk.
Mungu akatengeneza njia nyingine ya kutuletea karama mpya,
Enikinko pee kigilu enkeeya,
namna ya kushinda dhambi ya mauti, ili mauti isitawale watu wetu tena.
pee mitoki enkeeya airoro olosho lang. Ilepie nkaik inonok pokira are.
Inua mikono yako yote miwili.
Ayieu nikiserem Enkai.
Nataka tumwabudu Bwana, na tunapomwabudu Mungu, tunapoenda kumwomba Mungu,
Ore iserem Olaitoriani, ore kipuo aomon Enkai, shomo tiaki Enkai ajoki ashe.
nenda kamwambie Mungu nakushukuru.
Ashe tena kishorunoto ninchoo yiok.
Mwambie nakushukuru kwa karama mpya, maana tuliandikiwa kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja,
Amu kitaa apa loe tenkaraki eng'oki oltung'ani obo oyaka olosho pookin enkeeya.
ikawa watu wote wakakumbwa na mauti.
Kake ore peelotu Kristo neyaki yiok enkishorunoto ng'ejuk.
Lakini Kristo alipokuja akatuletea karama mpya.
Nena nikitopokie, nena nikinchiunore, ninye ena nikimbelekenyare, ninye pee kitaa lemee,
Ndio hii iliyotufanya tuwe hai, ndio hii iliyotufanya tuwe hai, ndio iliyotubadilisha, ndio hii iliyotuondolea mauti.
ninye pee kitaa lemee.
Ndio maana hii ndio imetuondolea mauti.
Ilepie nkaik inonok pokira are.
Inua mikono yako yote mawili, tumwabudu Mungu.
Mateserem Enkai, ilepie siyie ndamunot inonok, tooko siyie mahesabu enkishon ino naibelekenyaki.
Inua mikono yako yote miwili, hebu piga mahesabu ya ile karama ya mabadiliko.
Amaa amu kitara apa eng'oki tua, nelotu Yesu tena oitoi aibelekeny enkeeya.
Ama dhambi ilikuua hapo mwanzo, Yesu akaja kwa njia hii kubadilisha mauti,
Neeku ore apa iyie oye nitaa olemee,
kwamba wewe uliyeandikiwa kufa sasa umeandikiwa uzima,
nikimayiani te kuna mayianat enkiyang'et.
alafu kabarikiwa kwa baraka hizi za kiroho.
Nikigelu Enkai aiter apa piiteruni enkop, nikintaa enkerai enye piidol enkishaa nayawua.
Mungu alikuchagua tangu ulimwengu kuumbwa, ukawa mwanae, ukaona uzuri huu aliyouleta.
Nataka umwabudu Bwana.
Hayo ni kisalama la Itwalia.
Nataka umwabudu Bwana.
Hayo ni kisalama la Itwalia.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesu raye holenkingasia.
Lepie nkaik inonok mateserem.
Yesu raye holenkingasia. Yesu raye holenkingasia. Yesu raye, Yesu raye holenkingasia.
Lewe nkaik inonok esere. Yes. Tiaki Olaitoriani enking'asia.
Yesu
Lepe siyie oltoilo lino toomono Olaitoriani. Tiaki Enkai kebaa enkishaa ena kishorunoto ino.
Hebu inua sauti yako, omba Bwana.
Aajoki ashe tenkaraki enkishorunoto ninchoo iyiook nikigilunye ena keeya, nikigilunye eng'oki, nikigilunye entorroni, nikigilunye ormeitai, nikigilunye enkidaala.
Mwambie ninakushukuru. Haleluya.
Tiaki Enkai meeta kata nimikinare enashe iyie, amu ira iyie Enkai ang', iyie ake ataasishe, iyie ake olenking'asia tekuna siaitin inonok. Tiaki Enkai etimira apa iyiook enkeeya, nibooki iyiook enkop, niinyal iyiook enkeeya, nitesa iyiook. Tiaki Enkai ajoki ashe amu mbelekenya iyiook. Ninye peekitapua, ninye peekitawang'ita, ninye peekira bioto, ninye peekira seriana, ninye peekitii taata enewueji, ninye peekishipakino. Etejo Paulo, misisi Enkai Papa, menda Olaitoriani lang Yesu, menda Olaitoriani lang Yesu, menda Olaitoriani lang Yesu, menda Olaitoriani lang Yesu. Nyalapoe ometaa mekure taata, ninye taata eloishu, ninye taata elatapua, ninye loisula, ninye lotarasayie, ibelekenyaki keeya, etoruoki keeya emirishoi, etoruoki keeya engolon, etoruoki keeya enkisulata, kitum taata loishu. Tiaki Enkai ajoki ashe tenkaraki ele alashe, ajoki ashe tenkaraki ena anashe, ajoki ashe tenkaraki ele papa, Tenkaraki ele alashe lai, tenkaraki ele alashe lai, tenkaraki kuna kera ang', tenkaraki ena tipat ang', tenkaraki ele osho lang' oibooka apa eng'oki enkop, atanang'a apa ng'ok, oibookitia eng'ok enkop, nenang' atua keeya, neeku ilaidaaya, nenukari toonkorerenishu, nepuo anaa irmaitini. Kake ore ake peetum ena kishorunoto, enkishorunoto naing'ua atua Kristo, naa ninye kitoopokie, naa ninye kisulie, kijoki iyie ashe Enkai. Amu tamanai, ibung'a olalashe tenkaik, nkumbatia irkulikae. Yesu. Enoitoi ake Yesu, teninye kitigilunua. Eewuo eng'oki enkop tenkaraki oltung'ani obo, neyau eng'oki enkeeya, neeku etuata iltung'anak pooki tenkaraki entorroni.